Hivi sasa tuangazie yaliyomo ndani ya kapu letu la biashara. Na serikali inawiainisha udhibiti wa tasnia ya ubunifu humu nchini ikilenga kuondoa walaghai na kuongeza mapato kwa wasanii. Katibu wa masuala ya vijana na uchumi bunifu Fikirini Jacobs akifichua hayo alisikitishwa na kiasi kidogo cha malipo ya mrabaha kwa wasanii. Hata hivyo, alisema swala hilo linashughulikiwa kupitia mswada kuhusu tasnia ya ubunifu ili kuhakikisha kuwa wasanii wanapata haki yao. Tupate mkusanyiko wa taarifa zetu za biashara.
Sekta ya ubunifu humu nchini imegubikwa na wasiwasi kutoka kwa wasanii, haswa wanamuziki wanaolalamikia kiasi kidogo cha malipo ya mrabaha kutoka kwa mashirika husika. Katibu wa masuala ya vijana na uchumi bunifu Fikirini Jacobs, hata hivyo, anatoa hakikisho kuwa suala hilo linashughulikiwa kikamilifu kupitia mswada kuhusu tasnia ya ubunifu.
Na kama mimi PS nitakaa hapo nikijua kabisa jasho ya mama na baba huko uwanjani inaliwa na jamaa ambaye hajui hata kuingia kwa studio. Ni makosa.
Wakati huo huo, ofisi ya kamishna wa ulinzi wa data imehimiza kampuni za kutoa mikopo kupitia mfumo wa dijitali kurekebisha sera zao kuhusu faragha kuambatana sheria kuhusu ulinzi wa data. Kamishna wa data Immaculate Kassait amesema kampuni nyingi za ukopeshaji kidijitali hazijafiki sheria na mwongozo uliotolewa mnamo mwaka 2023.
I would really like to encourage for you in your policy documents to embrace alternative dispute resolution so that you become the first point of call. If indeed there is a violation, you address it at that level.
Hatimaye wafanyabiashara wanashauriwa kutanguliza utoshelevu wa wateja ili kuhakikisha uendelevu. Mwenyekiti wa taasisi ya huduma bora kwa wateja Joseph Choge amesema utafiti wa hivi punde unaonyesha kuwa asilimia 73 ya wateja huzingatia ubora katika maamuzi yao ya ununuzi, ilhali ni asilimia 49 pekee ya wafanyabiashara ambao hushindana kwa msingi wa kukidhi matarajio ya wateja.
We are in an era where CX is no longer nice to have. It is the differentiator that determines who thrives and who fades into irrelevance. Today's customers are very empowered, very vocal, and actually spoiled for choice. Organizations that fail to embed CX into their DNA risk being left behind, regardless of their size, legacy, or market share.
Trevor Ngendo, Darubini.